So tunajiuliza, huyu mwenye alimuua alijua aje amechange gari? Na alijua aje wakati alitoka huko kwa bunge alikaa nyuma kwa ile gari ya black, lakini venye alienda kuchange ile gari ya white akaenda akakaa wapi? Alikaa mbele. So kuna maswali zingine lazima tujiulize. Hao watu walijua aje sasa huyu MP ashatoka nyuma amekaa mbele? Na wakapiga risasi ngapi? Nne. Risasi ya kwanza ilikuwa ya kubomoa kioo, tatu imepiga place moja, aliuawa hapo hapo. Kama ma MPs wetu wa Kenya ndio wanauawa hivi, sisi maraia tuko aje? MP ndio gari yake inapigwa risasi nne, ule jamaa amemtrace akapata amekaa mbele, akapiga pale risasi nne, ikampiga hapo na hapo akiwa hapo. Mimi nikitoka hapa Jacaranda sina nyongwa tu hapa. Mimi hata hizi target nimepanda gari gani juu gari yangu ni mguu. So Mr. Speaker, na kitu imenishangaza, sisi wakati MP alikufa tulikuwa tuna mourn, ilikuwa uchungu kwa sisi, lakini constituency yake wanafanya nini? Wana celebrate.
Kwa nini?
Tujiulize, hiyo bado kuna investigation inafanywa? Investigation ya nini? Mbona wa investigate? Kama sisi tunasema Mkenya wetu mheshimiwa amefariki, tuna mourn, lakini si hata watu wa Nyanza, sijasema hata Wajaluo, sijasema hata Wajaluo ama watu wa Nyanza, watu wa kwao, constituency yao wanapiga sherehe wakisema, "Hey, Mungu umetuona."
Kasipul Kabondo, sio watu wa Nyanza. Kasipul Kabondo
Na ukienda kwa hiyo constituency, vitu zenye zilikuwa zinaonyeshwa unashangaa. Niliona vijana walikuwa wanasema wakati ya MP mmoja ana hii nini inaitwa aje? Mapua.
Tuko na picha bana.
Haina mapua hiyo constituency. Mwingine hana mkono moja, mwingine mkono yake imekatwa, wengine hawana mguu. Kwani kampeni ya Nyanza siku hizi imegeuka hivi? Hii Nyanza siku hizi kampeni ya kifo, kifo upone, kifo.
kwani unakaa wapi?
So Mr. Speaker, mimi hiyo nakuja kwa hii point. In terms of security, hawa viongozi wetu wa Kenya ndio wamefanya security yetu imekuwa mbaya. Juu kama wale wana campaign na wameweka grudge kwa hiyo campaign, so inamaanisha hawa viongozi wetu ndio wanafanya maisha yetu inafanya nini, inakuwa hatarini. Hatuwezi kubali siasa ya kuuana. So tunaanza na viongozi. Kama wewe ni kiongozi, tafadhali ukitaka uzikwe wenye walizika Chebukati, fanya vitu mbaya, ndio wakati ya kifo yako watu wa celebrate kwenu. Wewe jaribu kukata watu na panga juu wewe sasa ni kiongozi, lakini Mungu aliye juu anaona ile ambayo umefanyia wananchi. So wewe wakati unapiga kifua, mimi hamwezi nifanya kitu, lakini jua Mungu ndiye atakufanya kitu. So ama hata kama investigation inafanywa kwa ule MP ambaye ametuacha, sisi tunasema pole, lakini kama ulitenda mabaya, hiyo mabaya itakufuata hadi mbinguni. Kama ulifanya mazuri, hiyo mazuri yako itakufanya nini? Ndio ikufuate. Mr. Speaker, nikimalizia kwa leo, tumeona Honorable Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa tunamdharau, kumbe ni mwanaume. Tulikuwa tumedharau Matiang'i, leo nimeona kumbe ni mwanaume. Nimemuona leo.
Huko ni kwao bwana. Amechipua.
Ameteswa miaka 8 ama
Hakuna maneno ya kwao, hakuna maneno ya kwao.
ameteswa miaka 8 ama
Ukiangalia voters ya Wakisii wako 800,000.
hizo opportunities.
Watu wa Kisii voters ni 800,000, lakini uwanja leo ilikuwa na 2.6 milioni. Hiyo ni watu wa kwao.
Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker. Question, Mr. Question. Yes.
So
Yes. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Maere yambo.
Mr. Speaker, question to the member on floor.
Yes. Yes,
My question goes with a compliment.
Yes.
Mr. Speaker, kindly, we can't be cheating this honorable house with estimated numbers. Can he please tell us who took his time to count the crowd to come with the exact number of 2 point something, whatever he is mentioning here? This is an honorable house, and we don't want estimates. Kindly, Mr. Leave alone propaganda.
Wamekula.
Alafu atuambie the source ya estimate.
Yes, the source of that.
Wamekula. Thank you, Mr.
Is it actual or estimated number?
President.
Thank
Thank you, Mr. President. And Mr. Speaker. Najua kuna kitu inaitwa estimation. Na mimi nikiestimate hapa uwanja Jacaranda, wewe unaweza ona na sababu watu wangapi hii Jacaranda? Hii inaweza kuwa 10.5 million hii uwanja Jacaranda. So
you. My question.
uwanja Jacaranda. So Mr. Speaker, kuna kitu inaitwa estimation.
Agik ma Ugenya
Yes.
Na tukiestimate Fred Matiang'i,
Mama Ugenya. Ugenya kech marach.
Mr. President, utanikubalia tu kulingana na jibu umeniuliza.
So,
Tulidharau wale vijana wako opposition, kumbe wale washachora. Na mjue wakati tuko hapa, Fred Matiang'i anafanya kazi wapi? World Bank.
yeah.
Na World Bank wakati unasimama president, unapewa loan free. So
Are this the kind of information this house is going to pass?
yes, pesa ya campaign, sisi already tuko na pesa ya
Oh,
Speaker, please take control.
campaign. Yes, Mr. Speaker.
Please take control, Mr. Speaker.
Kamau wa Kisumu, yo, tunataka utuambie, hii ni idea mtu anataka tangaze hapo.
Yes, Mr. Speaker.
Tunataka utuambie ni banki gani hiyo unasema ya kwamba mtu akiandikwa, na upeane example, utuambie rais fulani alikuwa anafanya kwa hii bank akapewa nini free.
Ano jalori ma Ugenya.
Mr.
Amesema Yes.
Speaker, point of information.
Amesema ni loan, tena anasema ni free.
It is a loan.
Yes.
It is not a grant.
Is it, yeah.
Yeah, it is a loan.
Kuna loan na kuna explain.
You have called it a loan. It is not a grant.
Mr. Speaker, let me use the term that you people are getting me so that you can get me very well.
Can you please be informed?
By the time unafanya kazi kwa World Bank,
For example,
kupewa loan free inamaanisha unakuwa sponsored. Unasikia?
Tumia the word sponsored, not loan.
So Fred Matiang'i saa hizi venye anaenda kuvai kiti ya urais, wale watu wa World Bank ambao anafanyia, najua wengi hajui. Fred Matiang'i saa hizi anafanya kazi USA kwa World Bank.
World Bank iko USA.
CV ya
World iko worldwide.
Oh,
So Kamau
Na
World Bank iko worldwide.
wa Kisumu, what do you understand by
na Kamau,
this is it.
the word loan and the word free?
Kamau, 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 Kamau,
What's the difference?
Let me say this.
Kamau. Iwenge chiko siwe
Order, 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 order.
Let me say this.
Stop speaking an alien language to Kisa.
I'm sorry for that, Mr. Speaker. I'm just saying Fred Matiang'i will be sponsored by World Bank.
Eh.
He will be sponsored.
will be.
That's why I'm using the term loan for free.
No, for your info, Mr.
So,
Once you come
Mr.
Speaker.
to be alone, once you come to be alone,
Speaker, acha nimalize.
You can't have something like loan for free.
there will be nothing like free.
Acha nimalize. Unaona maswali imekuwa mingi, masaa njaa, masaa iko inaenda mbio.
Tafuta Masai.
So wale wenye walikuwa wanaenda kwa barabara, sisi ni Gen Z, hatutaki Ruto. Tafadhali ID ni kitu ya kwanza.
Hello.
Ukiwa hapa una ID, kitu sahihi tunalia kesho ni Saturday, Monday asubuhi. Kesho fua nguo yako, kesho fua nguo. Monday asubuhi enda uchukue ID.
Kwani lazima ufue nguo ndio uende kukaa? Nguo ndio.
So tujipange kama wana youth, tukue na ID. Fred Matiang'i ashatupea njia yenye tunafuata. Tafadhali majamaa, tusiangushane hii kitu. Hii kitu imekuja nyumbani. Nyumbani inamaanisha imekuja kwa wana youth, si ati nyumbani wa Kisii, imekuja nyumbani kwa wana youth. Asante sana Mr. Speaker.
Matiang'i ni youth.
Ongelea kwa usalama Kenya mzima na kwa wananchi wetu wa Kenya. Tangu hii serikali.